Ikipatikana yale makubaliano sasa, mwanamme kamkubali mwanamke na mwanamke kamkubali mwanamme. Kipindi hiki cha uchumba watu wamechunguzana, kila mmoja akajiridhisha dhidi ya mwenziwe. Tunaelewana eh? Kipindi hiki cha uchumba ikiwa hawakuridhiana, ndio unasikia kumeghairishwa. Na wakati mwingine inawezekana ikasogezwa mbele harusi. Wakati mwingine inakuwa wanasogeza mbele watu kwa sababu tu uchunguzi haujakamilika vizuri, hawajajiridhisha dhidi yako, ama upande wa wanawake au upande wa wanaume. Sasa ikifikia mahala wakaridhiana wote wawili, sawa. Fa idha hasala al-ittifaq, pakipatikana makubaliano, afragha fi aqdi nikah, hapa sasa watu moja kwa moja watakwenda zao kwenye kuifunga ndoa ash-shar'i ya kisheria, alqaimi ala al-ijabi wal-qubul, ndoa itakayosimamishwa kwa kutumia utaratibu wa ijabu na kabuli. Sawa eh? Ijabu na kabuli. Imetafsiriwa ijabu na kabuli na baadhi ya mashehe kwamba ni ile kusema na kuozesha. Sawa, mwanangu fulani binti fulani kwa mahari yake, au sio? Kama tulivyokubaliana, na yule anasema na mimi nimekubali kumuoa. Sawa eh? Hii ndio ijabu na kabuli. Ukisoma vitabu vya fikihi utakuta huko watu wameogelea sana, mashehe wanaizungumzia ijabu na kabuli. Sawa. Wengine wasema ndo ile pale, lazima aseme walii muozeshaji na aseme muoaji, nimekuozesha, nimemuoa. Hii ndio ijabu na kabuli. Wengine wanasema kwamba ijabu ni ile mtu katoka huko alikotoka, sawa eh? Akaja kwako akaorodhesha mwanamke anayemtaka kwako, sawa, namtaka fulani, mukakubaliana, hii tayari kabuli. Au ndio ijabu? Sijui. Kwani ijabu atoa nani? Atoa wali, atoa mume? Hata mashehe, ijabu atoa mume, atoa wali. Kabuli ni ipi? Ijabu ni ipi? Hamjui? Hatari eh? Nyote mshaoa hapo, au sio? Sasa hamjui ijabu na kabuli, na mimi sijui, acha hivyo hivyo. Asante, mnakera bwana. Kwa hiyo wanasema yule mwanamme anapokuja akifika pale akasema mimi namtaka fulani, kadaiwa mahari, akatoa haya hapa, kitanda, godoro, kabati, au sio, chostiki, sijui ndio steringi, bibi yangu waita steringi, sawa. Akatoa hii tayari kabuli. Mwanamme kashafanya nini? Kashakubali. Tunaelewana? Kashakubali kufanyaje? Kuoa. Hapa bado ijabu. Sasa ijabu ni walii kuja mwambia tumeshakuozesha. Huyu mwanamme anachokisubiri kufanya nini? Kuozeshwa tu.
Tunafahamiana? Sitaki kuzungumzia hizo mambo ya ikhtilafu, na mimi nina msimamo gani kuhusu hilo, sitaki. Sawa eh? Ukioa na ukiozesha na ukiozeshwa, ukiambiwa nimekuozesha, sema nimefanya nini? Nimemuoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wakati alipomuozesha mke Sahal, alikwenda mwanamke mmoja kwa Mtume sallam akamwambia, Rasulullah, inni ahabu nafsi lak in ahbabtani fazawijni. Rasulullah, mimi natoa nafsi yangu zawadi kwako, ukinipenda nioe. Mtume asema, msimuliaji wa hadithi, fanadhara ilaiha min a'laha ila asfaliha, akamtazama Mtume akamkataa. Sahali akasema, mimi namtaka niozeshe ya Rasulullah. Baada ya kupita makubaliano, Mtume alimwambia idhhab laqad malaktukaha biman ma'aka min alquran. Basi ilikuwa hivyo tu. Sahali akanyanyuka akachukua mkewe. Hatujaona akisema nimemuoa. Riwaya nyingine asema idhhab laqad zawwajtukaha biman ma'aka min alquran, nishakuozesha. Lakini nimwambia mtu nishakuozesha, utaulizwa umemuozesha nani? Sawa, yupi uliyemuozesha? Una watoto wengi we, umtaje jina, mtaje basi. Kelele za nini? Shakuozesha mwanangu Fatuma. Haya, tunaelewana eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hivyo Sahal, akawa ameshamuozesha na Sahal akachukua mkewe. Sawa eh? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala, falamma qada Zaidu watara zawwajnakaha. Sawa, tushakuozesha zamani, baada ya Zaidi kumaliza haja yake pale, tushakuozesha wewe. Mtume hajasema nimemuoa, alimuita Zaidi akamwambia njoo Zaidi, amri iliyokuwepo ni hii hapa, mkeo nishaozeshwa mie, sawa. Kilichobaki hapa baba, inabidi ustahimili. Zaidi akatoa Said, Mtume akamchukua Zainab binti Jahsh. Hata hakusema nishamuoa, nimekubali. Mashehe wakati mwingine wana tabia ya kukuza kuza vitu vionekane vigumu, kwamba haviwi mpaka wawepo wao. Kuna vitu vingine vinakuwa tu ni rahisi tu. Unaweza kumkuta mzee kashaozesha ndoa mbili tatu, lakini atakaozesha ya nne akwambia mfundishe shekhe, ati umfundishe kumuozesha mwanawe, hajui. Na hajui kwa sababu ndio hivyo imetiwatiwa chochoro chochoro nyingi. Kwanza useme kwa Kiarabu, umwambie kwa Kiarabu, kisha ukitafsiri kile Kiarabu, sawa. Hizi Sheikh Abdul Karim Zaidani ameziita taratilun diniya, nyongeza nyongeza, ada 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 zilizoonekana kama ni dini, kumbe si dini, si katika taratibu za dini. Kwa anasema ikipatikana hiyo ijabu na kabuli, basi hapo tena itakuwa ndoa ifanyike. Walmutadhamminu ridha at-tarafain, na papatikane ridhaa ya ncha zote mbili, kukeni na kumeni. Bihudhuri shuhud, pia pahudhurishwe na mashahidi udul, waliokuwa waadilifu. Sawa eh? Hii takriman lihadha alaqdi, kwa ajili ya kuiheshimu hiyo ndoa. Wa tamyizan lahu anisifah, na kuilinda na kuipambanua na zile ndoa za ovyo ovyo. Sawa, ndoa ambazo hazitimii vizuri taratibu zake. Tunaelewana eh? Unailinda kwa kupatikana hivyo vitu. Ndoa ikiwa haikutimia taratibu zake, hiyo ndoa inakuwa inaitwa ndoa iliyokuwa safi, ndoa iliyoharibika, haikutimia vizuri taratibu zake, imeingia kasoro. Kuna ndoa iliyokuwa batili na kuna ndoa iliyokuwa imeingia asafi, maharibiko kidogo. Kwa hiyo unaitukuza ile ndoa kwa kutimiza hivi vitu vyote ili kuiepusha na hiyo asifa. Sawa. Wastahabu an yakuna almahru qalila, inapendezeshwa mahari iwe machache, la kathiran, yasiwe mengi, yapendezeshwa. Liannahu laisa thamanan lizauja, kwa sababu yale mahari sio thamani ya yule mke. Sawa, yale mahari sio thamani ya mke. Kabati lako, kitanda chako, godoro, hii kweli ni thamani ya yule mwanamke eh? Hii sio thamani yake. Yule ni mwanadamu. Mwanadamu ana thamani kubwa, mwanadamu ni mtukufu. Uwezi kwamba wewe tena ndiyo umemilikishwa kwa maana ni wako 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 kwa sababu ya vitu vile. Anasema Sheikh, lakinahu ramz takriban lilmar'ati. Sawa eh? Hii ni kama kitulizo fulani, kama kitulizo tu, sawa eh? Kwa ajili ya kutukuzwa huyu mwanamke fi aqdi nikah, katika kufunga hii ndoa. Na ukitazama utaona kwamba hakuna ulazima, kama si hii kitulizo, hakuna ulazima wa mwanamke kupewa mahari. Tunaelewana? Imekuja kuwekwa sharti kwa sababu hii ya kitulizo, lakini kinyume chake hakuna ulazima wa mwanamke kupewa mahari. Ndugu mashekhe, ya nini mahari? Ukitazama sana utaona kumbe yeye mwanamke ndo alitakiwa atoe nini? Mahari, ampe mwanamume aolewe, sio mwanamume atoe mahari. Lakini wamepewa wao kwa sababu ni kitulizo, nyoyo zao ni ndogo sana kwenye vitu. Kwani kwenye ndoa nani muhitaji zaidi wa ndoa kati ya mwanamume na mwanamke? Nani? Mwanamke. Basi yeye ndo atoe mahari. Mwanamke ndo muhitaji zaidi kwenye ndoa kuliko mwanamume. Sawa? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mwanamke amepewa 99% za ladha ya tendo la ndoa na matamanio. Si asilimia 90 na ngapi? 99. Mwanamume ana moja. Nani anahitaji zaidi kupata mwenzake? Ni yeye. Lakini wamepewa haya katika kiwango ambacho hawezi mwanamke akafunka akaja akamwambia mwanamme, nimekupenda, nataka uje unioe. Inakuwa shida kutokana na ile haya ilivyozidi kwa wao.
Imekuwa kubwa. Na ukimuona mwanamke haitumii haya yake, huyu mwanamke huitwa ni nashiza, sio mwenye kumtii mume na hawezi kupata janna. Mwanamke ili apate janna lazima ile haya aliyopewa na Allah aifanyie kazi kumuonyesha mumewe, sawa, aonyeshe ile aibu kumuonyesha mume. Kama ndio limekuwa susuavu kweli kweli, basi hata kwa kuigiza wanayo hiyo haya wanawake wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema aintaquma biqudumi zawjiha, anyanyuke mwanamke wakati anapokuja mumewe. Waltakbiluhu, ampokee, amkumbatie, sawa mwanamke. Waltakhudh tarafaini au namlaini, awe anashika na kutafuna tafuna vidole vyake, bilaib, kwa kuona aibu kamuona nani? Mume. Akiwa hajafanya hivyo bado hajatimiza taratibu za sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuona aibu kubwa ndiyo maana hawawezi kufanya hivyo, lakini wao ni wahitaji zaidi katika hili. Kisha kwenye matunda ya ndoa wao wanapata zaidi. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliulizwa akaambiwa, Rasulullah, ni nani kati ya wazee wangu nimfanyie wema zaidi? Akaambiwa ummuk, si ndio? Akauliza mara ya pili akaambiwa ummuk. Akauliza mara ya tatu akaambiwa ummuk. Akauliza mara ya nne akaambiwa abuka. Baba upata ngapi? Moja. Mama. Kwa hiyo ukimpa baba 1000, mama umpe 3000. Yeye apata zaidi. Na kama atakufa mtoto huyu akaacha mali, basi kila mmoja anapata sudus, si ndio? Sawa sawa. Sasa tena mahari ya nini? Si tufunge tu mkataba, tukubaliane, tuanzishe maisha haya mapya basi. Lakini roho zao hazitulii. Ndo Allah anatuambia wapeni mahari. Na kwa kuwa wewe umetoa mahari, basi yeye amepewa amri akutii utiifu uliokuwa mkubwa kwa sababu ya kutoa nini? Mahari. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'dhi wa bima anfaqu. Kwa kile walichokitoa wanaume, atiiwe sana na mkewe, kwa sababu kuna kitu muhimu amekitoa. Lakini kwa sasa hivi ndio rahisi zaidi, kwa sababu unatoa kitanda, au sio? Kile kitanda ukishakinunua ukipeleka wapi? Apeleka nyumbani kwako, au sio? Tayari mje mtizame. Lete huku. Nje ni mkwague tu, kwani si haja huku huku, au sio? Wenyewe tunataka tukauze. Ukiambiwa tunataka tukauze unaanza sasa itakuwaje? Au sio? Maana si watakadoya kile kile na wewe. Sasa hakuna ghali tena basi. Tunafahamiana eh? Ndio wiki iliyopita tuliuliza sijui 300,000 zile 300,000 zile sasa za wazee vipi? Labda ile 300,000 ungeifanya wewe ndio mahari. Kwa sababu hivi vyote wajatumia wewe. Kitanda wajatumia wewe, wajalalia. Godoro wajalalia. Tunaelewana? Kabati wajatia nguo zako ndani ya nyumba yako. Tunaelewana mashaka? Sasa hivi vyako. Mahari hasa anachotakiwa mwanamke apewe yeye, Hakina mahusiano na mwanamume, mpe. Kisha utafute kitanda cha kulalia na mkeo na godoro lake na kila kitu umwekee, na visifuria vya kupikia chai na mchuzi na ubwabwa na vikombe na vibakuli ununue wewe, sio vitoke kule kwao. Sasa hivi mahari rahisi, tunaelewana? Rahisi sana. Tuchukulie wewe umempa mwanamke 300,000 tu za mahari, tunaelewana? Kisha siku ya harusi avaa hijabu yake aja kwake, hana hafu, hana sidiria, hana chochote, yeye tu, hana kikombe, hana chochote. Akifika pale akaa kwambia, haya mume wangu, katafute vikombe tuje tupike, katafute vidishi tuje tupike. Sasa hivi mahari rahisi, tunaelewana? Kwa hiyo nilisema kwamba ile 300,000 tusiitie shubha tukasema hii haimo, sijui itakuwa mbidaa, itakuwa nini, itakuwa nini. Tusiitie shubha, tuisafisheni sisi. Toa kwa nia nzuri, usitoe ya kumeta. Basi tabidi hii ya wazee hapa tupatane kidogo. Haya basi tutoa 200,000. Haya 200,000 zile zinanunuliwa vikombe na vidishi na kila kitu, wajapewa, na nyingine wataongeza wenyewe, si ndio? Wajapewa wewe utumie. Nyumba yako ya ng'ara, umeletewa vitu na mkeo. Hata mijana jumi mingine haioni aibu kulalia vitanda vya wake zao. Mwanamume mzima analala kitanda cha mkeo bwana. Mnacheka nyote eh? Wengine hawalalii, shehe anakataa. Wewe unalalia, mbona unanitazama sana? Kitanda chako mama mwambie funga chumba kile kule. Huku utalala kitanda changu mimi. Na wanawake ile walijua, wangelijua wangetusumbulia wao. Sheikh anasema mahari iwe ndogo siwe kubwa sana. Waqad warada fi sunnati nabawi ma yadullu ala istihbabi adami almughalati fil muhur au fil mahur. Anasema imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upendelekezwaji wa kuto kufanya mahari ghali sana. Faqad ruwiya ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala khairu sidaqi, bora ya mahari ay maharin, bora ya mahari aisaruhu, ni yale mepesi yake. Sawa. Lakini pia haijakatazwa mwanamke kudai mahari anayo yataka kwa mumewe, hata akisema milioni 20, ikiwa unazo ndo sadaka hiyo mpe. Sawa. Hunazo mwambie sina, huwezi mwambie hiyo nazo milioni 20, lakini hiyo sitaki. Sawa eh? Kwa hiyo anasema bora ya mahari yenye baraka ni ile iliyokuwa ndogo mahari yake, kama alivyowezeshwa Sali, kaozeshwa kwa Qur'ani tu basi. Sawa. Akhafu nisa sidaq, wanawake waliokuwa wameolewa kwa mahari ndogo sana, a'dhamuhunna baraka, hawa ndio watakuwa na baraka sana. Watu wakiomba baraka hujua watapata mapesa. Sio baraka hiyo. Hiyo inaweza ikaingia, lakini si lazima kwamba umeamua upate baraka lazima upate mapesa. Hiyo ndio itakuwa na baraka, itakuwa nzuri, itakuwa na utulivu, itakuwa na utiifu, hata kama hamna kitu, lakini utakuwa na utiifu kuliko mwanamke aliolewa kwa mahari tele. Sawa eh? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inawezekana wakati mwingine mtu akaolewa kwa mahari kubwa na pia ikawa na baraka.
Lakini hadi apatikane mwanamme kidogo aliyekuwa mtulivu na yeye, kwa sababu akitoa pesa nyingi hapa tena ni usumbulizi tu kwenda mbele. Asijekosea mwanamke huyo kutia chumvi. Hii pesa chungu mzima, alafu jitu halina maana hata pesa mbili. Huyo mwanamke itamchukia hiyo mahari, lazima imchukie. Labda apate mwanamme ambaye anajua utaratibu wa maisha, lakini wengine tu watamsumbua. Walwaqi, na hali halisi anasema anna shuyu'i adati almughalati fi almahur, hakika ule ueneaji wa ada ya kupandisha sana mahari, yaj'alu raghibina fi zawaji qilla, inafanya wapendaji katika ndoa wanakuwa wachache. Mahari yakiwa kubwa sana, basi mtu atakayefikiria ndoa atakuwa ni wachache sana. Naona saizi nataka nioe milioni 3 ile pale, sina, au sio? Lakini kwa kuoa milioni 3 sio nyingi kwa maisha yetu tuliyokuwa nayo. Nafahamia eh? Itakuwa nyingi kwa sababu labda ndo hazipo, mifuko imebana, si ndio? Lakini ikiwa ipo sio nyingi. So milioni 3 hii yote ndo kama tulivyosema, unakuja kuitumia we mwenyewe. Yote hii inakuja kutumika wewe mwenyewe, unatumia mwenyewe. Kitanda chako, godoro lako, kabati lako. Labda usichotumia wewe ni hiyo dressing pengine, na hiyo utatumia, maana yake utaweka mafuta pale, na utakajichana ndevu utaenda pale pale, au sio? Katafuta ya kwako. Kwa hiyo sio ghali. Ingekuwa ghali kama wewe unatoa milioni 3 hizi wampa mwanamke, kisha utafute 3 nyingine sasa, au sio? Utafute kitanda, godoro, kabati, vyombo vya kupikia ndani. Hapa ingekuwa ni ghali. Lakini wewe unatafuta hivi tu, imekuwa kama kwamba tunafanya sharing kati yetu sisi na wao. Wewe unatoa hichi, yeye anatoa hichi. Na hichi ulichokitoa wewe mnatumia pamoja, na alichokitoa yeye mnatumia pamoja. Sasa tena kikitokea kingine kimevunjika, macho atakutazama wewe, kwa sababu yeye ndio yumo ndani mle sasa. Hawezi kutoka mle sasa akaenda kwa akasema jamani, zile sahani mlizonipa zishavunjika, nipeni nyingine. Atakutazama wewe sasa. Lakini wengine pia wanakwenda wanasema na wanapewa. Wengine wanajitoa mishipa ya fahamu, wanaingia vyumbani mwa mama zao na mivunguni, wanatoa wanaondoka zao, hata kitukano hajali. Kashapata anaenda kutumia, ampakulie mumewe. Vijana mengine kidogo yanakuwa mizito mizito ya kuhudumia wanawake. Kuweni makini jamani. Mwanamke usipomhudumia kisawasawa, huyu ndo maana yake unamfukuza na unamtoa nje. Utashangaa mwanamke kaharibu kitu ndani ya nyumba, halafu mwanamume anagoma kukinunua. Sinunui mie. Ukiharibu bwana, utakinunua wewe. Mwanamke anachakarika anakwenda kukinunua kitu kile, kisha anakileta ndani ya nyumba. Ungeona mimi sinunui, mkinunua Basi ndo la furahi la ridhika kwamba mwanamke kafanya nini? Wajua kimepatikana wapi? Wapajua? Vijana dume mengine bwana. Tihani kweli. Basi ndo limeridhika. Mharibu kitu, mharibu haribu tu. Mfumo wangu ndio huo bwana. Ukiharibu kitu utakwenda kinunua. Sasa huyu anda kinunuaje? Akitoa wapi? Akileta pale kama nkikombe, kama nkitasa cha mlango labda, akileta pale aita na fundi atiliwe. Mwanamke. Hawa ni madayuth. Hawa ni madayuth na hawa ni haramu kuingia janna. Ni haramu.
Kwa nasema wayabqa alkathiruna azifina anhu, watabakia wengi walio kwenye ndoa azifina anhu, watajiepusha na ile ndoa, watakuwa ni mabechula. Sawa Laadami qudratihim alayhi, kwa kule kutokuwa na uwezo kwa jambo hilo. Wa hadha aluzuf, na ubechula huu, ujane huu, ani zawaj, watu wakawa wameepukana na hiyo ndoa, yajurru ila mafasidi, inawasababisha watu, itawapelekea watu waende katika mafasidi, katika maharibiko. La takhfa, wala hayajifichi, taharibiki watu. Madhal hawawezi kuoa, ukiwa hutaki kuuza karafuu zako ndani ya nchi, wafanyaje? Sema wenda magendo, wataenda magendo tu na wao wameshindwa kuoa. Kwa hiyo uharibifu utakuwa mwingi, utakuwa mwingi tu. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, atakapokujieni mtu ambaye mwaridhika dini yake, mwaridhika na tabia yake, muozesheni haraka sana. Kinyume cha kumuozesha, basi hakikisha mtaharibikiwa, takuwa fitna na ufisadi na maharibiko makubwa. Kwa hiyo muozesheni mtu mkisha mmekuwa mmeridhika naye, msizingatie mahari tena kubwa, sawa. Lakini ujue kwamba na wewe mwanamme kuambia ukalete kitanda, hiyo haijakuwa mahari kubwa, kwa sababu kitanda kile watumia wewe. Hata ungeambia upeleke 100,000 tu, basi kitanda lazima utafute, au utalala chini. Lala chini utaumia, au sio? Lakini siku zinapunguza gharama, kitanda na godoro milioni. Sasa ukipata godoro tupu waangusha chini hapo, maisha yashaenda tayari, si ndio? Hakuna haja ya kitanda, yapo magodoro mazuri tu nalalia. Oweni bwana, na mlio na mke mmoja mmoja, si mwongeze, mnabaki baki tu. Wal hakika, na hakika, anna alislam, hakika ya Uislam, basata ijraat nikah, imekunjua zile taratibu za ndoa, wasahala alusuli ilaihi, na ikarahisisha kuifikia, sawa Fa aqdi nikahi, basi umkataba wa ndoa yatimu wapatikana na kutimia biijabi wal qubuli, ijabu na kabuli, basi kama kulna, kama tulivyosema. Wala yushtaratu, wala hapajaikiwa masharti lahu kwenye jambo hilo, ijraatin shakliya muayyana, sawa, sio zile taratibu shaklia muayyana zenye mila maalumu, lazima sijui pafanywe hichi pafanywe hichi, zilizokuwa zimezoeleka kwenye mila za watu. Wala taratilun diniya, wala zile nyongeza nyongeza za dini zilizoingizwa zaonekana kwamba ni dini lakini wala sio dini. Maana shetani ni fundi sana wa kuongeza vitu Anaongeza vitu mkivitazama unaviona ni dini kabisa, lakini kumbe sio dini. Anaongeza vitu ukivitazama unaviona ni ibada kabisa, lakini kumbe sio ibada. Ni vitu vya kuongeza ongeza vilivyokuwa havina maana. Wala lugha muayyana, wala lugha maalum kwamba lazima kutumike lugha fulani wakati wa hiyo ndoa yenyewe. Wala makani muayyana, wala sehemu maalum. Haijawekwa hizo taratibu maalum kwamba lazima ukafunge ndoa pahali fulani au lazima ukifunga ndoa uelekee upande fulani. Havijawekwa hivyo vitu. Wa innama yushtaratu lahu ma'a al-ijabi wal qabul, wa hakika inawekwa sharti kwenye jambo hilo ijabu na kabuli, muwafikan, kwa kuwafikiana waliyul mar'ati, na msimamizi wa mwanamke. Bas sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fankihuhunna biidhni ahlihinna, sawa waoweni kwa idhini za mawalii wao, sawa, waoweni kwa idhini za mawalii wao. Kwa ufupi, Mwawali ndo anatakiwa asimamie ile ndoa ifikie mahala iende, sio tena mnaoana tu. Wako watu wanamejiwekea taratibu kwamba mwanamke mwenyewe anaweza akajiozesha, eh? Mashia wanazo taratibu hizo, mwanamke mwenyewe anaweza akajiozesha, sababu wamefanya kwamba ndoa sawa sawa na mkataba wa kibiashara tu. Naweza mkakaa mkapanga biashara yenu mkakubaliana mkaanzisha biashara basi. Na mwanamke anaweza vile vile, naweza mkakaa mkapanga mkaanzisha mkataba wa ndoa basi, akakwambia we fulani nishakuozesha mie fulani binti fulani, basi anakuwa mkeo kishia. Sawa, jambo ambalo hilo halikubaliki katika taratibu. Sawa, eh? Lianna aqdi nikah, kwa sababu kufunga ndoa la yatimu la yuhimmu almar'atu wahdaha, halimuhusu mwanamke peke yake, bal yuhimmu waliyuha, basi la muhusu, bali la muhusu na kuwa na yeye ni muhimu walii wake pia, wa ailatiha, na familia yake, wa dharara alladhi yalhaquha, na madhara atakayokutana nayo mwanamke huyu, bisababi sui ikhtiyariha, kwa sababu ya uchaguzi mbaya, yunsabu ndio yansahibu ila ailatiha, basi hii itampelekea, itamfika na itawafika mpaka familia yake. Nafahamiana, eh? Kwa hiyo lazima familia ihusike na iridhike, sio unaoa tu hata kama familia haitaki. Hilo ni kosa katika taratibu. Huyu ni mwanadamu, kuna ugonjwa, kuna uzima, kuna uhai, kuna mauti. Sawa, utaishi naye akiwa mzima, siku akiumwa unauguza mpaka ugonjwa unakushinda, wampeleka wapi? Na familia kama familia zinatakiwa ziwe makini kwa wanawake na watoto wao. Sawa, eh? Sio tena wewe ana maamuzi yake, hapana. Huu ni mzigo wenu, hasa ndoa zenyewe za sasa, wanaume wenyewe wa sasa hivi sisi, eh? Akiumwa na kichwa tu amrejesha kwao, au sio? Aumwa huyu, basi anamwacha huyo nenda zake, au anaumwa na kichwa. Familia yote itapata taarifa fulani anaumwa na kichwa, akishapona anakuja kumchukua. Kiumwa na kidole anamrejesha kwao. Wanaume wa sasa hivi ndio tabia zao. Yule ni mkeo kwa uzima na ugonjwa, anaumwa, pambana arudi katika hali yake. Imefikia mahala hali imekuwa ngumu, imekushinda, basi unaomba ushauri upande wa pili. Lakini tena kitu kidogo tayari ushapiga simu kwao, wazee wanakuja kumchukua. Na wazee wengine na wao basi tu akiambiwa, akipiga simu tu na mtoto wake, mimi naumwa huku, atoa gari hajamchukua, ati mwanawe ampeleka hospitali. Ile halikuhusu. Subiri uambiwe na mkweo. Sawa. Jamaa mmoja alimwacha mkewe kwa sababu hiyo tu, mtoto akiumwa apige simu kwao, baba mtu aje na gari amchukua ampeleka hospitali. Kaambia mimi simtaki tena, talaka hii hapa, nendeni zenu. Hili ni jukumu langu mimi. Kwa nini huniambii mimi unapiga taarifa, unatoa taarifa kwenu? Mimi ndo nitatoa taarifa kwenu baada ya kuona kwamba nimeshindwa. Sawa. Wa ala rasihim waliyuha, na juu yao zaidi wa mawalii wa mwanamke huyo, kal abu, sawa, baba, wal akhu kaka akiondoka baba, sawa,